Kwa jina naitwa Mtumwa Ramadhani Juma, natokea shehia ya Chimba, jimbo la Tumbe, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu waandishi, tunawaomba mtupelekee kilio chetu kunakohusika. Jambo la kwanza ni kutaka kujua kwa nini mbunge wetu Amour Hamisi Mbaruk alikatwa. Baada ya mbunge wetu kukatwa jina lake, tulijiuliza kwa nini jina lake likatwe, lakini tukaamini ni Chama chetu cha Mapinduzi na uongozi wetu wa kamati kuu ya CCM. Tatizo lilianza kwa katibu wa CCM wilaya ya Micheweni alipotangaza kwenye kikao cha wagombea na kamati ya siasa ya jimbo la Tumbe kuwa mbunge wenu alikatwa hapa hapa jimboni. Hapo sasa tukaanza uchunguzi na tukagundua yafuatayo. La kwanza ni tangazo la kukatwa kwa mbunge wetu Amour Hamisi Mbaruk lililotoka kabla ya kutangazwa majina yaliyoteuliwa na kamati kuu kabla ya wiki mbili. Kuna namba mbili, kuna mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM jimbo la Tumbe aitwaye Salim Al-Fadhil alitoa taarifa za mapendekezo ya kikao na kumpa mgombea Ali Juma Shaibu akifahamisha kwamba yeye alipewa alama ndogo, mbunge akapewa alama kubwa, na akamtaka mgombea huyo wa CCM jimbo la Tumbe amfuate katibu. Namba tatu, mgombea huyo alikwenda kumshawishi katibu wa CCM jimbo la Tumbe na kumshawishi na kumuhonga 600,000 ili amchafue mbunge wetu Amour Hamisi Mbaruk, na katibu wa CCM jimbo la Tumbe akakubali. Namba 4, baada ya kubuni mbinu uchafu huo, katibu wa jimbo na mgombea Ali Juma Shaibu walikwenda kwa katibu wa CCM wilaya ya Micheweni na kuomba mashirikiano katika kumchafua mbunge huyo, na kwa mujibu wa mgombea huyo ikafanikiwa kumchafua. Mapendekezo yetu tunawaomba wanachama cha Mapinduzi, tunaomba Chama cha Mapinduzi na uongozi waturudishie mbunge wetu Amour Hamisi Mbaruk awe mgombea wa jimbo hilo. Pia chama kifanye uchunguzi katika wagombea 8 waliochukua fomu ya ubunge, ni yupi anayekubalika na wanajamii. Alifanya mengi sana katika jimbo letu la Tumbe. Alisambaza maji katika sehemu ambazo kwa maji hayakufika. Alisambaza umeme katika vijiji ambavyo kwa havina umeme kiserikali. Akajenga skuli, akajenga mambo mingi mingi ya kiserikali. Ukija kwenye chama pia
Mstari wa mbele kwenye kuchangia
yani mstari wa mbele kwenye kuchangia masuala ya chama, akajenga tawi la CCM Chumba vya Mboni, akatupigia palasta, saruji, vyoo katika tawi letu la Chimba, akatia umeme katika tawi la Tumbe, akapiga palasta, saruji, kila kitu akamalizia.
CCM kiufupi kafanya mengi.
Kiufupi mbunge wetu Amour Hamis kafanya mengi sana.
Amuri Hamisi Mbaruk kafanya mengi sana, kiufupi kafanya mengi sana. Naitwa Bushiri Masudidari, nakaa Chumba vya Mboni, shehia ya Chumba vya Mboni, jimbo la Tumbe. Nina uchungu sana na nina uchungu sana, na haitotokezea tena mbunge kutokea kama alitokea kufanya, kwa sababu Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruk alifanya mengi sana na nina ushahidi nayo. Hata sasa hivi, ndugu mtangazaji, niko tayari ukiniambia tufuatane nikakukaguze miradi aliyoyafanya katika jimbo la Tumbe kichama na serikali aliyosaidia, basi naamini kwa siku moja au mbili hatuwezi kuyamaliza. Kajitahidi sana, kakaa na watu vizuri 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 sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruk kafanya mengi sana. Kilio chetu sisi kama wana Tumbe, kama na jimbo la Tumbe, tunasikitika sana. Yani tushalia, yani toka siku mimi nikwambie, toka siku tuloambiwa jina lake halimo, mkubwa mdogo, kike kiume, wanalia hawanyamaziki, na hichi ni kilio kikubwa.
Na hichi ni kilio kikubwa, na jimbo kama jimbo la Tumbe limejinamia kabisa. Limejinamia kabisa. Mimi ushauri wangu naomba sana kamati kuu ya taifa, halmashauri kuu ya taifa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa taifa, naomba kama pana uwezekano watuletee kiongozi wetu mwenye kujali wananchi wake, mwenye kuthamini wananchi wake, mwenye kuleta maendeleo, watuletee Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruku jimbo la Tumbe. Na tuna imani miaka mitano aliyofanya, miaka mitano hii akipata, akiletwa tena, basi anamaliza kazi zote.
Naitwa Juma Hamadi Juma,